We usiniambie. Mwanamme mbaya we, miaka 6 yote umesafiri jamani, na maana ulienda wapi mpaka ukawa upatikani? South Africa. Kwa sasa hivi uko Tanzania. Hey. Bora urudi. Yaani bora urudi maana na surprise yako amazing. Mimi niko pale pale, niende wapi? Pale pale uliponiacha ndo nipo. Ndiyo, niende wapi? Fanya haraka. Fanya haraka. Ah, poa. Anti yangu, naomba unisikize kwa makini. Kuna anko wako anakuja hapa, alisafiri aliendaga wapi? South. Na hisi sasa amerudi na miera. Unajua miera? Hivyo miera unaijua? Na hisi ukiona utachanganyikiwa. Sasa nataka nikupange. Akija tu umuite baba, mimi uniite mama. Ili tupate nini? Tupate hiyo mihela. Sasa aje uniite anti, utaribu kila kitu, atupe hata shilingi 100. Kwa niite nani? Mama. Yeye akija umuite nani? Baba.
Baba.
Tumemaliza shoga yangu.
Kwa hiyo anti, huyo anko na miela eh?
Sio miela, ni mibilioni ya miela. Hivi unafikiri South mchezo? South watu wana hela. Yaani ile dili nilokuambia hapa, tukienda kama tulivyopanga, tunapata miela anti yangu. Sawa? Nakuaminia. Hey, anti bwana. Ehe, huyu hapo anakuja. Uniite nani?
Mama.
Usije ukanifelisha, umesikia? Ingia karibu. Karibu ingia. Hizo mbwembwe, yani watu wenye hela wana mbwembwe hatari.
Baby.
Baby.
Oh. Wow. Mambo.
Mwa, mwa.
Jambo.
Jambo, shikamoo.
Ndio. Marhaba.
Shikamoo nani? Mbona malizia mwanangu?
Shikamoo baba.
Imekuwaje?
Shikamoo baba.
Marhaba, jambo.
Karibu ukae basi babangu nikupe habari yako njema.
Wacha bwana.
Bonge la surprise.
Haya, asante.
Haya.
Haya, za siku.
Nzuri, yani umepotea wewe.
Bwana, ni mihangaiko tu, shughuli shughuli, si nikwambia kama ametoka South Africa.
Yaani umenenepa afu umezidi kurudi chini.
Umeanza. Kipindi kile kwa kintania bilikimo bilikimo bilikimo, kipindi kile ulikuwa unitaki kabisa wewe mwanamke wewe.
Naomba unisikilize. Miaka 6 uliondoka nyuma ukawa upatikani. Uliniacha mjamzito. Na mtoto mwenyewe ndo huyo hapa anaitwa Asma.
Kwa hiyo wewe hapo ni baba yangu, yaani babake Asma. Shikamoo baba jamani.
Ana machozi wizi kama mamake, alafu mjanja kama babake. Hey, jamani. Kwa hiyo kumbe niliacha mtoto ku Tanzania. Kwa kipindi chote hicho umelea mwenyewe.
Uliniacha na mjamzito.
Pole sana kipenzi changu.
Asante.
Sasa sikia, nimerudi. Tutalia wote kitoto chetu, sawa eh?
Kweli eh? Ila sasa Basma, hapo inabidi sasa umgomboe mtoto kwa kipindi hicho ulichoondoka. Wazazi nahisi watakuomba kama milioni 3 hivi. Si unajua uko wapi, uko South huko. Hicho kitu kidogo tu hicho kwako.
Oh, milioni 3 tena jamani. Yaani nimetoka niende South Africa mpaka nimerudi sije kupata kazi ya maana mama. Nimeamua tu kurudi Tanzania ili nianze maisha tena upya kwa sababu huko South Africa hamna kazi ya maana. Yaani hapa niliporudi sina hata mia mbovu.
Eh? Umesema una nini?
Sina hata shilingi 100 mwanangu.
Tumeingia cha kike ewa. Cha kike ewa.
Jamani, cha kike gani tena? Mbona siwaelewi?
Jamani, mimi naenda kwa mama yangu, msinichoshe mimi.
Mama tena?
Wewe mbona haribu Asma?
Naribu nini kati mtu mwenyewe kasema ana hela?
Mama Asma, mbona sikuelewi?
Alafu wewe unisikize kwa makini. Mimi hapa sio mwanao. Umenisikia?
We Asma.
We niache ni mchane. Sasa huyo hapa aniambia nikuite baba ili umpe hela. Mimi hapa sio mwanao. Upo?
Mamangu ipo hapo nyumba ya pili.
Ha, Mama Asma. Ndio nini hivi jamani eh?
Wewe na usinichanganye bwana wewe. Unaendaje sasa alafu unarudi bila hela?
Mimi nilijua tu. Eti sauzi. Sauzi na mabuti, sauzi na mputula. Hamna hata sauzi hapa.
Action.
Sasa sikia. Mimi sio mwanao.
We Asma.
Nini? Niache ni mchane. Jamani.
Kama uliua mwanangu.
Ah, aliongea utamu.
Nini niache ni mchane, sikia. Huyu mimi aliniambia nijifanye mwanae tu ili umpe hela. Sawa baba? Huna mtoto hapa. Hivyo. Moja mbili tatu, action.
Sasa sikia. Mimi sio mwanao.
We Asma.
We nini? Mwache ni mchane. Mwache tena.
Niache ni mchane.
Niache ni mchane.
Hivyo, niache ni mchane. Wewe.
Niache ni mchane.
Sasa wewe usifiche sio sana.
Niache ni mchane.
Niache ni mchane. Usiangalie sana huko yani. Sura hii ionekane hapo.
Niache ni mchane.
Haya, moja mbili tatu, action.
Sasa
Sasa sikia.
Wewe sikia. Action.
wewe sikia. Mimi sio mwanao.
We Asma.
Ni
Niache ni mchane.
we niache ni mchane.
Usiangalie huko.
Ne
Niache ni mchane.
chane.
Wewe, mimi huyu alisema mimi nijifanye mwanao ili umpe hela. Sawa baba, huna mtoto hapa.
Kwa hiyo hapa una mtoto.
Moja mbili tatu, action.
Wewe sikia. Mimi sio mwanao.
We Asma.
Nini? Niache ni mchane.
Kichaa wewe, nimekwambia usiangalie huko.
Angalia huku, usiangalie kwangu, angalia mbele.
Moja mbili tatu. Usiniguse. Niache ni mchane. Wewe hivyo. Sawa. Moja mbili tatu, action.
Wewe.
Action.
Alafu sikia, ile miaka 6 uliondoka yote ukawa hupatikani. Uliniacha mjamzito na mtoto mwenyewe ndo huyu hapa, anaitwa Asma.
Kwa hiyo mimi hapa na baba yake Asma.
Kwa hiyo mimi hapa ndio. Kwa hiyo wewe ndio baba yangu, yani baba yake Asma.
Kwa hiyo ni baba yangu Asma.
Mshikamoo baba jamani.
Jamani.
Haya, twende moja mbili tatu.
Anaenda nani?
Naanza. Action.
Naomba unisikilize. Ile miaka 6 yote ulioniacha nyuma ukawa hupatikani.
Ndio.
Uliniacha mjamzito na mtoto mwenyewe ndo huyu hapa anaitwa Asma.
Kwa hiyo wewe hapo ni baba yangu. Yaani baba yake Asma. Shikamoo baba jamani.